Kumekucha.
Na makucha yake.
Una nini tena mke wangu? Mbona baada ya kuondoka tu wageni umenuna? Na ukikasirikaga ukiwa katika hali kama hiyo mimi nakosa riziki. Niambie tatizo nini mama yangu?
Unajua mume wangu mimi nimeheshimu sana kikao.
Kikao kimefanya nini?
Hujui kilichokuangusha kule kitu gani?
Yaani kuanguka ndo unune mke wangu? Baada ya kunionea huruma unanuna. What is this?
Dogo lile. Na sio kuanguka tu. Umeona haitoshi ukamchukua Mbembe mkaenda kule nyuma, mmeenda kuongea nini? Nisikilize. Mimi wanaume nawajua. Mimi nilichoona yule mwanamke alokuja nyinyi mmeshare. Na ndio maana mmeenda kule nyuma kuyamaliza. Unaweza kunipa majibu?
Mimi labda nikueleze ukweli kwa sababu nilikuwa sijapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Mara tu baada ya kumwona yule msichana moyo wangu ukafanya pa. Kwa sababu huyu msichana nimemfananisha na mwanamke mmoja ambaye sio mtu mzuri. Alinikaba mimi, alinirusha kichurachura, alinifanyia vitendo viovu. Kwa hiyo baada ya kumuona pale ndo nikastuka. Namstua Mbembe na kwenda kule nyuma naongea naye. Mbembe ndo ananipa taarifa kwamba wale wako hawa mapacha. Akanikatalia, nikasema sawa, nimebishabisha, akanielekeza. Na nilipokuja pale nimeuliza tena na amesema mwenye kweli wako mapacha, wewe pia umesikia. Labda kosa langu kwa sababu sijakuelezea toka mwanzo kama nilipata tukio gani. Ni aibu mtoto wa kiume kuteswa na mtoto wa kike.
Unanipanga eh?
Sio nakupanga Mbembe, si yule pale shemeji yako unaweza kumuuliza ukweli wote anao. Unaweza kumwomba namba yake yule Janet ukazungumza naye muulize kweli. Hata kama kwenye simu zao za WhatsApp hawakosi picha, utamwambia kuonyeshe labda.
Yaani nyinyi wanaume sijui mpoje. Yaani bado tu kulizika na mimi hujalizika na mimi. Nini ambacho sina mimi mume wangu? Eh? Sasa sikia nikwambie. Hayo maelezo uliotoa wewe hapa. Naenda kumuuliza Mbembe na akikosea kunijibu kama ulivyosema wewe, nitajua nifanye nini.
Pole. Sawa, mimi niko tayari kwa lolote.
Wewe nizunguke, unanijua. Utaalamu mzungu wa nne. Haya.
Mwanamke ana wivu huyu. Yaani mimi leo wakushia na Mbembe. Tena kaleta mchumba anataka kuoa eti na share naye. Mwanamke wivu umepitiliza, sijui uko asilimia gani centigrade uko juu. Ndio maana akipika ugali unakuwa wa moto wa upoi muda wote. Yaani ukipiga tonge wa moto, ukipeleka mdomoni wa moto, ukifika huku wa moto, ukienda kuushusha wa moto. Mpaka midole inakomaa kwa ajili ya kuchimba ugali. Ukipiga hivi unapokuwa wa moto, yaani huu mkono jinsi ulivyo umekomaa kwa ajili ya ugali wa mwanamke anayepika mwenye wivu. Hata kama nikisema nikimpiga ile seli ya deja vu, namtoboa. Wenyewe wanakuambia kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Mwanamke lazima kuone wivu muda wote. Yaani kitu kidogo lazima aje akusemee mbovu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hata ukiingia na kuku jike unaenda kumpeleka bandani anakufuata wewe kuku jike unampeleka bandani kufanya nini? Na wajua nyinyi wanaume.
Mimi naenda zangu sasa.
Da, ila mapema sana.
Nimekaa kwa muda mrefu sana, masaa 3 mwanangu, nimekaa tu nyumbani kwako nini fresh nini. Sasa hivi mimi nasepa, muda ushanitupa.
Umeenjoy lakini.
Mimi nimeelewa show fresh, yani mimi nimekuelewa kinoma yani. Kwa hiyo wala nimeenjoy ile mbaya mbaya yani.
Sitaki sana hicho Kiswahili chako.
Na sasa hapo kwenye Kiswahili hapo ndo unanichanganya mwanangu. Taratibu mimi nitachange, nitabadilika, yani si nishakuelewa, yani nikishakuelewa fresh nini taratibu tu nitajaribu kwenda sawa niwe kama mama mtu nini. Wala usijali yani nitakuwa tu poa.
Okay, sawa. Unanipenda?
Ila la kuuliza mwanangu, nimekuelewa kinyama yani. Yaani mpaka nimeamua kutulia, jua nimekuelewa.
Mimi sitaki hivyo. Nakuuliza unanipenda?
Mimi nakupenda.
Basi badilika. Usiwe hivyo tena. Kuwa kama mwanamke, simama kama mwanamke. Hizo tabia zako nyingine tena achana nazo.
Mimi nakwambiaje mwanangu?
Kwa sababu nimeshakuelewa nini fresh, mimi nitabadilika taratibu tu. Mimi mwenyewe nitamsoma sister anaishije nini Janet nini, nikiona fresh napita mle mle. Mimi nitakaa tu sawa mwanangu. Wala usijali. Mimi nishakuelewa nile fresh.
Okay, sawa. Hamna shida. Nikisi.
Ah, mwanangu watu wataona afu watanifikiriaje mwanangu.
Sasa washikaji wanahusika vipi kwenye mapenzi yetu? Nikisi.
Lakini hata hivyo mimi nishakukisi sana mwanangu. Nimekukisi ndani mara kibao tu hujalizika mwanangu. Hapa kila mtu aone anicholesha washikaji, unajua sio poa bwana.
Ya ndani ni ya ndani. Naomba unikisi hapa. Na umekurupuka kama umesukumizwa vile.
Sio unaelewa hata nikuchora hapa.
Sawa. Ah, sitaki.
Da. Mwanangu hata salamu pia hutaki. Ah basi. Basi poa mwanangu, mimi nimekuelewa. Mimi wala usijali tena tupoa fresh nini. Mimi nishakubali. Yaani swala la kunioa wewe njoo tu nyumbani toa mampunga mahome nakubali. Ila tu taratibu nitabadilika nizoee mpenzi wangu. Unajua?
Furahi kwa mimi kwa mpenzi. Ah, sinisalimie kiuni mimi.
Poa basi mimi najikataa mwanangu.
Na poa, baadaye.
Poa.
Janet. Janet. Ah. Mpenzi wangu, una shida gani? Nakuita toka kule, mimi napiga makelele kule. Unisikii? Una shida gani mpenzi wangu?
Hivyo una akili sawa sawa mwanangu wewe? Kwa mpaka leo mpenzi wako mjui ukoje anafananaje, si ndio?
Unajua wakati nakuja kule hivi, sawa shemeji yangu. Nimeangalia kwa mbali nikajua huyu ni mpenzi wangu au shemeji. Yaani mpaka nafika hapa nimepata majibu kweli. Shemeji yangu Olanda. Vipi lakini?
Alafu unanizingua mwanangu. Ushakataa bado kuita shemeji. Nilikwambia mara ngapi mimi sio shemeji yako? Mimi nilikupa masharti yangu hayo matatu yatimize. Mpaka leo unaona kimya tu. Alafu unakaribia shemeji, shemeji kitu gani? Mimi nilikwambia hivi, ukitaka uwe shemeji yangu mimi, cha kwanza mtolee sister yangu hela nyumbani, mahali, barua nini fresh umuoe. Cha pili nilikwambia nikikuta sister yangu mimi analia na kuzingua. Cha tatu sasa, ukishamuoa yule bibie, naomba kwako anenepe, awe mnene kama kei. Sasa wale wako waje tena akonde hivi na kuzingua mwanangu.
Sasa kuhusu shemeji yangu Sakiri pale pale ndio umekuja kwenye point. Yaani shemeji yangu Kei yule alivyokuja, dada yako yule ni afadhali. Lakini sisi sifa yetu kwenye familia yetu ni tunanenepesha watu.
Sikia wewe unazingua. Kwanza mtu mwenyewe maskini una hela. Huyo shemeji yako mwenyewe anatunzwa na kaka yako, kaka yako anafanya kazi ana hela. Wewe buku na kwamba sinaomba buku, ananiambia mimi sina hela, anachalazia una hela. Mwanamume mzima una buku afu nitamisha shemeji kitu gani mwanangu? Sikia nikwambie mwanangu. Mimi sister yangu yule pale yule mpaka namuona vile. Wazazi wake washampenda sana. Unajua kumpenda? Wamemlipia ada, wamemsomesha, hao ndo mapenzi. Sasa unampenda mtu una kitu babu. Wewe ukimwona demu kapendeza nini, kasuka vizuri, kavaa kapendeza nini mpaka amekuvutia. Hela imetumika mwanangu, sio maneno. Vipi?
Alafu shemeji, kitu kingine nataka kufahamu kitu kimoja ni kwamba umaskini sio kilema, na Waswahili wenyewe walituambia kitu kama kile. Kwa mimi naamini kikubwa ni kwamba mimi na ndugu yako tuna upendo, tuna mapenzi ya dhati. Vitu vyote vitafanikiwa tukiwa wote shemeji yangu. Tutatafuta tukiwa pamoja. Cha msingi ni kwamba baraka zenu tu kama familia, ndugu, mkipitisha sisi tukawa pamoja, kila kitu kitakuwa sawa shemeji yangu.
Kwa hiyo sister yangu mimi muoe ukiwa una kitu aje kwako akufanyie kazi akutafutie hela ndio upate hela, si ndio? Unatakiwa ujipange wewe kwanza. Unapomwoa mwanamke kute mambo safi, nyumba safi, hela unayo. Hapo ulipo hata buku mwanangu una afu unanizingua. Sikia mwanangu, mimi sio shemeji yako. Nishakukatalia hizo habari. Nataka twende sawa. Fanya ninavyotaka mimi. Hapo itakuwa hivi.
Basi shemeji yangu sikiliza basi, tusijaze watu shemeji yangu. Hayo nimeshakuelewa, yote yatakuwa sawa sawa, nitatekeleza kama jinsi unavyohitaji. Vipi lakini bwana, leo muonekano mpya.
Kwa hiyo mwanangu unanichola, si ndio? Kwa hiyo mimi sio mdada, mimi mwanaume, si ndio maana yake?
Yaani muonekano wako leo shemeji yangu tofauti kabisa, nikikucheki juu mpaka chini. Yaani leo uko tofauti kabisa na siku zingine.
Alafu mbona unazingua mwanangu? Nimebadilika kitu gani sasa? Mimi kuvaa dela ajabu. Alafu wanadamu na mambo ya ajabu kishenzi yani. Yaani kivaa kisela nini mnakaa mnanijadili mpaka wazee wa kijiji waniwekea vikao, si nimeharibika, sio binti gani? Nikivaa hivi mnasema. Alafu kingine mwanangu, wewe toka unazalia mpaka hapo si unakuwa unabadilika, mbona mimi sisemi chochote mwanangu?
Basi tuachane na shemeji yangu. Vipi lakini ndugu yako yuko wapi?
Ah, ni mwachi zake maskani huko.
Ah, yuko nyumbani? Basi mimi nilikuwa na shida naye, itabidi nimfuate huko nyumbani nikazungumze naye shemeji yangu.
Oh, nazingua. Uende maskani kwetu hujatoa hata shilingi 100 afu uende maskani. Mbona tudharau mwanangu? Au basi sawa, njoo tukuoe ukae kwetu tukulee na wewe manake.
Shemeji yangu. Basi sawa, mimi nitamuita nitaongea naye pembeni shemeji yangu.
Mkakutana huko vichochoroni sio maskani. Nikikukuta mimi nakuzingua, si unanijua?
Shemeji yake.
Sio shemeji yako, sio katalia.
Da.
Acha mazoea. Tafuta pesa ndio uwe shemeji yangu. Kama unaela kwangu mkanyaga. Na nikuta maskani na kuzingua mwanangu.
Ah, wewe mkorofi wewe, ungezaliwa kiume kweli wewe ungekoma mtaani hapa.